Bana, kutokea mitaa ya Sinza nimekuja hapa kukutana na mchambuzi kutoka shirika la utangazaji Tanzania TBC, Khalifa Mgaya. Bana Khalifa, mambo vipi?
Fresh mwanangu, inakuwaje?
Fresh, mambo anaenda.
Mungu mwema, tunashukuru kumekucha, tumebarikiwa na kimvua kidogo. Alhamdulillah.
Bwana, taarifa jana majira ya usiku sana zikatoka kwamba Simba itakuwa chini ya kocha Hemed Suleiman Morocco. Kocha ambaye tunafahamu aliwahi kuiongoza Namungo kufika kwenye hatua za group stage kwenye kombe la shirikisho. Yawezekana safari hii kuaminiwa kwake na Simba ikawa ni moja ya sehemu ya yeye kuvuka hiki kigengi ambacho wanacho hapa mbele ya Gaborone.
Kwanza nadhani ni swala la kumpongeza yeye kupata nafasi kama hiyo. Mara kadhaa tumesikia watu wakilalamika wanatamani kuona hizi nafasi wanajaribu kupewa wazawa, na nadhani Hemed Suleiman ni mzawa, umetoka kumrate vizuri, alifanya vizuri na Namungo. Kwa hiyo based on experience nadhani Simba atakuwa liliangalia hilo pia, wakaona kwamba wampe nafasi ambaye anaweza kocha mwenye experience kama hiyo, lakini pia mwenye daraja ambalo linaruhusiwa na CAF kuweza kukaa kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo unatafuta kocha wa kaliba fulani, alafu kocha anahitajika immediately kwa sababu muda wa kujiandaa ni mchache. Nadhani Simba kumpata Hemed Suleiman Morocco kipindi hiki nadhani itaweza kaa jambo zuri. Watu wasimjengee dhana kwamba ni Mtanzania, watu wasimjengee dhana labda hawajaridhishwa na performance labda au matokeo ya timu ya taifa. Timu ya taifa ni timu ya taifa, klabu ni klabu. Kwa hiyo pengine anaweza akafanya vizuri zaidi akiwa kwenye klabu pengine, anaweza akaaminiwa zaidi hata kupewa timu mpaka mwisho wa msimu. Yote anawezekana, sababu kila kitu kinaangaliwa based on experience na nini ambacho unakiofa ndani ya kiwanja.
Umezungumzia hapo kuhusiana na kupewa timu mpaka mwisho wa msimu. Unaamini kwamba anaweza akatosha kuendana na malengo ambayo Simba wanayo kwa msimu huu baada ya Fadlu kuondoka?
Fact ni kwamba Fadlu ndo alikuwa mbeba maono wa klabu ya Simba msimu huu, yeye ndo alikuwa mchora ramani nzima ya klabu ya Simba msimu huu, lakini katikati ya safari, kabla hata safari haijaanza vizuri, aliyechora ramani anaondoka, anaiacha ramani bila mchora ramani. Kwa hiyo anakuja mtu mwingine ambaye yeye ana task tu ya muda mfupi wakati anatafutwa kocha mwingine. Sasa wakati unapewa task ya muda mfupi, namna ambavyo utakavyoifanya pengine inaweza ikawashawishi wale watu wakaona kwamba haina haja tena kutafuta mwalimu mwingine kama huyu, ameweza kukuta ramani ambayo ipo akajaribu kutrace kupita nayo na inaweza ni kocha wa CAF A, sio kocha mdogo, ni kocha daraja kubwa ambaye na hata yeye anatamani kukua. Kwa hiyo kwenye process ya kutaka kukua, atataka afanye vizuri kwenye hii michuano, pengine ajaribu kuona kama anaweza akapata ofa. Unajua mtu unapokuwa kwenye trial ni kama intern tu, mtu ambapo kwenye internship the way unavyo perform pengine inaweza ikawashawishi wale watu kukupa ajira moja kwa moja, japokuwa wamesema wazi Simba Sports Club kwamba wapo kwenye mchakato wa kumtafuta kocha wa kudumu. Kwa hiyo kwa sasa Hemed Suleiman au mashabiki wa Simba wasiwe ahead of themselves, yani wasiwe wanawaza sana mbele nini kitatokea, waangalie huo mpango wa muda mfupi, waone nini kitatokea, afu baadaye sasa watakuja kujua nini kinaendelea. So yote yanawezekana, inategemea na performance ya timu na yeye mwenyewe ataisaidia vipi timu kufikia malengo ya waliojiwekea club.
Kumekuwa na mkanganyiko kidogo kwamba makocha wengi ambao wamekuwa wakipata nafasi ya kuwasiliana na rais wa heshima wa klabu ya Simba wamekuwa kidogo na shida hapa katikati. Utakumbuka namna ambavyo Patrick Aussems aliondoka na kutweet kuhusiana na viongozi wa Simba. Inawezekana labda hii nafasi ambayo wanapewa ya kuwasiliana moja kwa moja na rais wa heshima mwekezaji Mo Dewji ikawa ina shida ndani yake na kuwapa wao ego ya kufanya kile wanachokitaka.
Mimi binafsi siamini kwenye hilo. Nachoamini ni kama mtu anapata access ya kuzungumza na Mo kama hivyo, yani makocha wanapopata access ni nafasi nzuri hao pia kudeliver kile ambacho wanaona hakipo sawa. Yani unapopata access ya kuzungumza moja kwa moja na mmiliki wa timu, labda mtu ambaye, kwa sababu kuna kipindi alikuwa kama mmiliki wa timu, kuna kipindi alikuwa kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndo top top kabisa, kwa maana yake ni mtu ambaye lazima faili limfikie yeye. Sasa unapopata access ya kumfikishia taarifa mtu ambaye yeye ndo yuko top kabisa, nadhani ni jambo zuri, na yeye pia amekuwa mwepesi kwenye kushiriki kutoa michango yake kwa makocha yake anapokuja. Kwa hiyo siamini kama wao kupata access hiyo ndo inawapa hiyo ego, lakini hawa wakocha especially ambao wanatoka nje ya nchi yetu ni makocha ambao wako very straightforward, huwa hawanaga sana kona kona. Ikitokea kuna jambo aliko sawa, watali address kama lilivyo, lifikie kwa manufaa ya klabu.
Sababu wote wameondoka, hamna kocha ambaye akasema ameondoka kwa ugomvi. Mimi sijasikia kocha amesema ameondoka kwa ugomvi. Wengi wanakuambia nimeondoka kwa labda nimepata ofa nzuri au nimeondoka pengine kwa maslahi yangu binafsi, lakini naondoka kuna kitu Simba hakikuwa sawa, kifanyiwe kazi ili Simba iwe bora. Haya ni mapenzi ujue. Yaani mtu ambaye anaondoka anakuambia kuna kitu fulani kwako hakipo sawa, kirekebishe. Sio kwamba anakukosoa kwa sababu ya ubaya, no. Kuna muda anakukosoa ili wewe mwenyewe ujiangalie kwenye kioo kwamba kweli alichokizungumza ni sawa au si sawa, then uangalie namna gani unavyokienda. Kwa hiyo sidhani kama ina negative impact kiasi hiko, rather naona ina positive impact, sababu mtu anayekuaga afu anakuachia ujumbe kujirekebisha ni mtu ambaye anakupenda bila shaka.
Anazungumzwa Benni McCarthy, kocha wa timu ya taifa ya Kenya, anazungumzwa Lomwad, kocha wa timu ya taifa ya Madagascar, anazungumzwa Miguel Gamondi, kocha wa Singida Black Stars. Lakini sana Miguel Gamondi ndi mtu ambaye anazungumzwa sana hapa nyumbani kwamba yawezekana akapata hiyo nafasi ya kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba. Kama Simba wakimpata Miguel Gamondi, yawezekana Simba wakawa wamelamba dume.
Okay, ukitizama makocha wote watatu wanataja ni makocha wa daraja la juu obvious, kwa sababu ukimtaja Miguel Gamondi ni obvious ana CAF A Pro license, kwa sababu bila CAF A Pro license huwezi kufanya kazi nje ya mipaka. Kwa hiyo ni kocha daraja kubwa Miguel Gamondi, na nadhani hata Singida Black Stars kwenye kuchekecha, kwenye kutafuta coach ambaye ana daraja hilo wamempata Miguel Gamondi. Good experience akiwa na klabu ya Young Africans, vast experience akiwa na timu kadhaa kwenye ukanda huu wa Afrika na ameziongoza baadhi ya timu ambazo zimeweza kufanya vizuri pia. Kwa hiyo nadhani Simba wakimpata watakuwa wamempata kocha mzuri, of which bado nawaza siamini kama Singida watakuwa wepesi sana kumrelease Gamondi, ambao kwa sababu na wao wapo kwenye michuano ya kimataifa na wao pia wanatamani kufanya vizuri msimu huu. Kwa hiyo kama Singida Black Stars watamrelease kwa sababu ya maslahi makubwa ya kocha yeye mwenyewe akiamua, fine, Simba watakuwa wamepata mtu wa maana sana ambaye ana hiyo vast experience ambayo nimezungumzia. Lakini kwenye term kubwa unatizama namna gani ambayo Singida nao wana malengo msimu huu. Wapo kwenye Confederation Cup na wao wanatizama namna gani wanaweza kufanya vizuri kwenye ligi kuu, kwenye michuano ya Federation ndani. Kwa hiyo sidhani kama watamrelease kirahisi kiasi hicho, lakini kama ikitokea Simba amefanikiwa kumpa ofa nzuri, kuvunja mkataba wake na akampata, nadhani kwa sasa kwenye soko la makocha ambao wapo available, he's one of the best.
Ikitokea Simba amepoteza mbele ya Gaborone, kutakuwa na haja yoyote ya kumlaumu Hemed Suleiman Morocco?
Kwa okay, hilo nitalijibu kwenye engo mbili. Hatua ambayo Simba kafikia kwa sasa kwenye soka la Afrika, kuna muda hata alihitaji hata kocha. Yaani kuna muda ile mentality ya wachezaji tu wenyewe wanapaswa kufahamu. Kocha anaweza kaa guide tu au anaweza kaa caretaker tu, lakini kuna namna ambavyo players wenyewe wanapaswa kuwa motivated na kufahamu kwamba level yetu sisi sio ya kuishia hatua hii. Wao wachezaji wenyewe tu. Kuhusu yeye Hemed Suleiman, yeye mwenyewe hatotamani kuona anaishia hatua hii, sababu anaamini kufeli kwa Simba Sports Club ni kufeli kwake moja kwa moja, wala hamna ambaye atamuelewa kwamba oh, timu kaipokea si vipi. Mashabiki wa Simba wanachoamini wana good players, wanachohitaji ni guide tu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wote wawili, hizi sehemu zote mbili zinapaswa kufahamu kwamba kufeli kwa Simba Sports Club hatua hii ni lawama kwa wote, wachezaji, lawama kwa kocha pia, kwa sababu daraja ambalo Simba ameliset sio daraja la kuishia hatua hii. Hiyo mentality inapaswa kuwa sio tu kwa kocha, hata kwa wachezaji wenyewe ambao wanaenda kuperform. Kwa kuna muda kocha anaweza kaa na mipango mizuri akaipeleka timu vizuri, then players wakawa hawana hiyo mentality kwamba hawana kujituma ndani ya kiwanja, hawana kupambania logo ndani ya kiwanja. Hiyo huwezi kumlaumu coach, sio? Lakini kama players watapambana afu ni mipango ya coach imefeli, itaonekana coach yeye ndo amefeli kuifikisha Simba. Kwa hiyo wote wawili itawatafuna kwa upande wao, kama players hawatakuwa committed na pia kama coach hatakuwa committed kwenye kuset mipango yake vizuri. Failure ya Simba katika hatua hii, no discussion, itakuwa ni total setback kwao.